Na ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji katika chaneli yetu ya Eki TV, nipende tena kukaribisha katika somo hili la leo ambalo tunaenda kuangazia madhara ya kujichua kwa wanawake. Katika somo lililopita tuliangazia madhara ya kujichua kwa wanaume, lakini kwa siku ya leo tutaenda kuegemea sana upande wa wanawake, japo kuna baadhi ya madhara hujirudia kwa wanaume na wanawake. Video hii inaenda kukuonesha maana ya punyeto, sababu ambazo zinapelekea mtu kupiga punyeto, lakini pia kwa zile ambazo tutazielezea nitakuwekea link ya video ambayo tumezielezea katika somo lililopita. Lakini pia baada ya hii video kuisha, nitakuandalia njia rahisi za kukusaidia wewe kuacha kupiga punyeto au kujichua. Je, upigaji wa punyeto ni nini? Punyeto pia hujulikana kama vile kujichua au kujisaidia kimapenzi. Ni kitendo cha kufanyisha au kugusanisha viungo vyako vya mwili kufanyisha tendo la ngono kwa ajili ya kutuliza akshi. Ingawa ina umuhimu wa kujadili swala hili, lakini katika mawazo chanya ya kujenga. Ni jambo la kibinafsi ambalo wengine wanalionea aibu. Hivyo ni muhimu kulijadili katika nyanja ya kujenga na sio kumharibu mtu au kubomoa. Baada ya kuona maana ya punyeto au maana halisi ya kujichua, basi tupitie haraka haraka katika sababu zinazopelekea mtu kupiga punyeto. Cha kwanza ni kuwa mbali na mpenzi. Cha pili ni kuchezea simu zako za siri. Cha tatu ni kuwa mpweke, na sababu zingine tumeelezea katika video ambayo ilitangulia katika yale masomo ya mwanzoni, na link ya hiyo video nitakuwekea katika description ya hii video. Lakini usisahau kucomment, kushare, kulike na kualika watu pia waweze kutazama hii. Na mwisho wa video hii, tuachie maoni yako na pendekezo lako au swali kama utakuwa nalo, ili tuweze pia kujua wapi tuboreshe, tuongeze kipi, tutoe kipi, au unapenda tukuandalie mada inayohusu somo gani au somo inayohusu mada gani. Basi baada ya kuongea hayo, nisikupotezee muda, twende moja kwa moja katika madhara yanayosababishwa na upigaji wa punyeto kwa wanawake, na baadhi huwagusa pia wanaume. Madhara ya kwanza, punyeto husababisha uraibu. Kujichua inaweza kusababisha ukazoeleka na inaweza kuwa ngumu kwa baadhi ya watu kuacha au kufikia kile kinachoitwa addiction. Yaani ni hatua ambayo mtu akishafikia inakuwa ni vigumu kuacha. Hebu piga picha katika mtaani kwako hapo, umewahi kumwona mtu anayevuta sigara? Imekuwa ngumu kwake kuacha. Yaani hata siku asipovuta, lakini akipita pembeni yako mwili wake wote unatoa harufu ya sigara. Hawezi akafanya kazi yoyote mpaka avute sigara. Ndivyo pia inavyokuwa katika hili tendo, na hii inaweza kusababisha kuathiriwa kwa afya ya akili pamoja na kijamii. Maana mwili wa binadamu unaendeshwa na akili yake. Akili yakiathirika, kifuatacho moja kwa moja Hata mahusiano mazuri katika jamii yatakuwa pia afya yako umeathiriwa. Namba 2, kujisikia hatia au aibu. Katika baadhi ya tamaduni au mazingira, punyeto kwa wanawake inaweza kuwa na unyanyapaa au aibu inayotokana na mitazamo ya kitamaduni au dini fulani. Hivyo hupelekea muhusika kujisikia hatia au aibu. Hii aibu na pia kunaweza kuathiri vibaya hisia za kujitambua na kujiamini. Huyo mtu atakosa kujiamini mbele za watu, hasa wale watu wake wa karibu ambao anaheshimiana nao, ana mahusiano nao mazuri kijamii, kiroho na kiujumla. Jamii yote atahisi kama vile imemtenga, kumbe yeye mwenyewe ndiye atakuwa amejitenga na jamii. Hivyo hili ni jambo la kuzingatia. Namba 3, tunasema madhara ya kimwili. Madhara ya kimwili, hapa kuna mgawanyiko. Imegawanyika katika nyanja mbalimbali na nitaenda kugusia chache tu. Kwa wanawake, punyeto inaweza kusababisha madhara ya kimwili kama vile upele, uvimbe au maumivu katika maeneo ya viungo vya uzazi au sehemu nyingine za mwili. Inaweza pia kusababisha kukosa usingizi, uchovu au matatizo ya kiwango cha nishati, yaani kupungua kwa kiwango cha nishati mwilini, na hii inawatesa sana wanawake. Na changamoto ya nne au madhara namba 4, tunasema kuingilia kati na mahusiano. Yaani punyeto inaweza kusababisha kuingilia kati katika uhusiano wa kimapenzi. Pia inaweza kusababisha kutokuwa na hamu ya ngono au kushindwa kufikia kilele wakati wa tendo la ndoa. Yaani tunaposema kuingilia kati mahusiano, unachukulia hili tendo kama mbadala, ni punyeto kama mbadala wa tendo la ndoa. Ndiyo maana ya kuingilia kati, na mtu hukosa kabisa hamu na tendo la ndoa na mume wake au kufanya tendo la ndoa na mwanamume, bali atakuwa anajiridhisha yeye mwenyewe. Na jambo la mwisho la kulizungumzia ambao ni namba 5 kwa siku ya leo, tunasema kutanuka kwa uke. Kutanuka kwa uke inapelekea mishipa ya uke kuregea na kusababisha uke kutanuka. Na ndio maana unakuta mwanamke aliyewahi kujichua muda mrefu akija kukutana na mwanamume atasema na kibamia, kumbe yeye ndiyo ametanuka. Kumbuka, mishipa ni kama mpira, misuli ya uke ni kama mpira, unatanuka na kusinyaa. Hivyo unavyokuwa unalazimisha vitu vigumu vyenye unene tofauti katika sehemu hiyo, hupelekea ile mishipa kuregea na isiweze kukaza vizuri shape la hilo eneo. Hivyo panakuwa pameregea na uke kutanuka, ambapo mwanamke akikutana na mwanaume kimapenzi anakuwa haridhishwi, na hii inakuwa ni changamoto Na hupelekea hata baadhi ya ndoa kuingia katika migogoro au kuvunjika. Cha mwisho kabisa ambalo labda nipende kushauri ni kuwa ni muhimu kuelewa kwamba kila mtu ni tofauti na athari za punyeto pia zinaweza kutofautiana kwa kila mtu, kwa mtu huyu na mwingine. Kama ilivyo kwa shughuli yoyote ya kingono, ni muhimu pia kuwa na mazungumzo ya wazi kati ya wenzi, kuelewa mipaka yako binafsi na kufuata mazoea ya kiafya yenye usalama. Na ikiwa una wasiwasi kuhusu athari za punyeto kwenye maisha yako, ni vyema kushauriana na mtaalamu wa afya wa kijinsia ili kupata msaada na mwongozo sahihi utakao kusaidia katika maisha yako ya mahusiano na katika kushiriki kwako katika matendo kama vile ya ngono au tendo la ndoa. Asante kwa muda wako. Nikuombe uweze kusubscribe kwa ajili ya masomo mengine ambayo tunakuandalia, lakini pia usisahau kucomment na pia unaweza ukashare kwenye magrupu yako ya WhatsApp, Facebook na popote pale.